Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Sisi tumefanya ziara kwenye kituo hiki cha makumbusho ya nyumba ya Mwalimu Nyerere kwa lengo la kuangalia changamoto zilizopo baada ya kupokea taarifa kwamba kituo kipo katika hali mbaya na kwamba kinahitaji kufanyiwa maboresho. Na tulichokiona ni kwamba hapa kuna utajiri mkubwa sana wa historia ya mwanzo wa harakati za Baba wa Taifa ambayo ilipelekea kutupatia uhuru kwa nchi yetu, na hivyo kituo hiki ni muhimu sana na tunakusudia sasa kukifanyia maboresho, na nimeonelea kwamba inabidi tufanye kazi kubwa kidogo ya kufanya tathmini ya kina na hatimaye kutengeneza mradi kabisa mahususi kwa maana ya kuboresha kituo hiki, ambao sasa huo mradi utatatua changamoto za hali ya jengo kama ambavyo mmeona jengo linavuja sehemu nyingi, lakini pia hata namna ambayo kumbukumbu zinatunzwa bado ni duni sana. Tunahitaji tutengeneze frame za kisasa zenye taa, zenye maelezo ya kila kitu, picha zikuzwe ziwe kubwa zaidi ili mtu aweze kuziona vizuri, na pia tunahitaji kuifanya nyumba hii iwe kama nyumba ilivyokuwa enzi za Mwalimu mwenyewe, kwa sababu vifaa vipo, vitanda, magodoro, makochi, vyombo alivyotumia Mwalimu mwenyewe, hadi redio tumeona ipo. Kwa hivyo kuna haja ya kuirudisha makumbusho hii kama vile nyumba yenyewe halisi aliyoishi Mwalimu miaka hiyo ya 59 wakati nyumba hii ilijengwa, ambapo sasa mtu anaweza akaja na akafika na akapata taarifa. Lakini pia tunahitaji kutengeneza maktaba katika eneo hili ya vitabu vyake. Nimeona pale kuna baadhi ya vitabu vimewekwa pale, ili kwa watu ambao wanapenda kuja kujisomea na kujua historia ya Mwalimu waweze kupata fursa hiyo kwa kupitia vitabu ambavyo vitakuwepo katika maktaba ambayo nadhani tunapaswa kuianzisha. Hapa changamoto kubwa tulionao sasa ili kuyatekeleza yote hayo ni eneo. Eneo hili ni kama square mita 400 tu, mita za mraba 400 ambazo kwa kweli zilitosha kwa ajili ya nyumba ya makazi. Lakini sasa ukitaka nyumba ibaki kama nyumba, uirudishe ile nyumba iliyokuwepo enzi za Mwalimu mwenyewe. Manake unahitaji watumishi wote wa kwenye kituo hiki wasikae hapa, wakae pembeni. Lakini pia unahitaji hicho kituo cha kutolea taarifa inabidi kikae pembeni, unahitaji hiyo maktaba inabidi ikae pembeni. Lakini pia tunahitaji chumba ambacho kitakuwa kina cha audio visual studio, ili tuweze kutunza hotuba za Mwalimu, tuweze kutunza video za Mwalimu, lakini pia tuweze kutafuta historia kwa watu mbalimbali ambao aidha wameisoma historia ya Mwalimu ama walikuwepo wakati Mwalimu yupo, tuwarekodi na mtu akifika apate kuangalia video live ama asikilize live. Kwa hivyo kuna haja ya kunyanyua hadhi ya kituo hiki. Na hapa sio kwa faida tu ya kukuza utalii wa utamaduni, lakini pia hata kwa faida ya vizazi na vizazi kujifunza namna Baba wa Taifa alivyoshiriki na kuanzisha kwa ujumla wake harakati za kuleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana kwa sisi kama wahifadhi. Nadhani ni lazima tufanye kazi yetu kwa faida ya vizazi na vizazi vijavyo. Lazima tutunze historia hii muhimu ya namna ambavyo Baba wa Taifa ambaye alipambana kuhakikisha Tanganyika inakuwa huru na baadaye kuiunganisha na Zanzibar kupata Tanzania inatunzwa na inapata hadhi stahiki. Ukienda pale South Africa, ukaenda kutembelea kwenye makumbusho ya nyumba aliyoishi Mandela, utaikuta ipo katika hali nzuri sana na utakuta watu wengi sana. Lakini hapa naona changamoto iliyopo, hata parking ya magari hakuna, kituo cha kutolea taarifa hakuna, barabara mbaya, yani imetunzwa kama vile ipo ipo tu, yani haiwezi kutumika kibiashara. Yani mtu mwenye kuleta watalii wake ama wageni wake wanaokuja kwenye mkutano Inakuwa ngumu sana kusema unaweza ukamshawishi akaleta wageni kwenye kituo hiki, kwa sababu hata namna ya kuingia kwenye kituo hiki ni ngumu. Hata majirani tu pengine hata hawajui ni kitu gani kiko hapa. Kwa hivyo tuna haja ya kurekebisha vitu vingi ikiwemo hata miundombinu ya barabara. Kwa hivyo tunakusudia kwa sasa kuangalia uwezekano wa kuwaomba majirani wanaokaa hapa kama wanaweza wakakubali kutuuzia nyumba ili tuweze kutanua eneo tufanye hizo shughuli nyingine, lakini pia kuongea na wenzetu wa manispaa ya Kinondoni kama wanaweza wakatupa hili eneo ambalo ofisi ya kata ya Mzimuni ipo ili tuweze kupata eneo kubwa zaidi, lakini pia tuchonge barabara, tutengeneze parking, tuweke mandhari nzuri ya eneo hili. Uzuri hapa kuna jengo hili la Watumishi Housing liko hapa, ni address nzuri na ni jengo kubwa zuri. Kwa hivyo kama tutapewa kwa huku nyuma tukaparekebisha vizuri, tukapata parking na hii nyumba hapa ikaondoka, manake tunaweza tukaboresha eneo hili na pakawa pana hadhi kubwa ambayo inastahiki kupewa muasisi wa taifa letu.